Jamani, mambo gani tutakuja kwa amani mnaanza kupiga mawe. Leti nipe mawe hayo. Mshikaji wetu simemwaja jamani wenyewe. Hii hapa.
Ya diwani aliyopita akapita leo asubuhi akasema Mabwepande yote inapigwa chini, si ndio jamani?
Akapita akasema Mabwepande. Uongo kweli?
Sasa
Subiri. Nani? Anaitwa nani? Sema kwa sauti, anaitwa nani? Anaitwa nani? Ndio kazua hii taharuki. Akasema kwamba
Mabwepande yote inavunjwa.
Nashindwa kuwa na amani. Ndio maana nilivyosikia mkuu wa wilaya amefika, nimechukua bodaboda nije fast nije kusikia sasa inakuwaje, yani tunavunjiwa kwa sababu gani?
Kutokana na taharuki hiyo, mkuu wa wilaya Kinondoni Godwin Gondwe akiwa amefuatana kamati ya ulinzi na usalama alifika eneo hilo na kuwashuhudia baadhi ya wananchi wakiwa katika taharuki, huku baadhi yao wakiwa na mawe mikononi wakiwa na nia ya kuwatimua maafisa wa NSSF waliokuwa katika eneo hilo kwa ajili ya kupata taarifa kwa wakazi waliovamia eneo hilo la ardhi la shirika la mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF.
tukisema si kweli kwamba eti Mabwepande yote nyumba zinavunjwa, ni uongo, sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Na mtu anayefanya hivyo ni mtu ambaye alinufaika kuuza ardhi ya serikali, fedha kaika mfukoni. Kinachotokea sasa yanamtokea puani.
Aidha, Bwana Gondwe alionya baadhi ya viongozi wa mitaa wanaochochea wananchi katika eneo hilo la Mabwepande, lakini pia wanaondesha zoezi la uuzaji ardhi kinyume cha sheria.
Kama ametapeli watu arudishe hela za watu. Kama ametapeli za watu arudishe fedha za watu. Wale wote ambao aliwauzia ninyi, kama kuna kiongozi aliwauzia ninyi hamkupita manispaa, huyo ni tapeli, mdaini fedha zenu awalipe. OCD yupo, mkamsema kwa OCD.
Watu wasiamini matapeli. Ni kwamba kuna watu wametapeliwa hapa, waliuziwa viwanja ambavyo kimsingi ni viwanja vya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Na pamoja na yote, miongoni mwa suluhu ambazo zimependekezwa hapa ni kuonyesha mpaka wa eneo zima la NSSF ili wahusika ambao wako ndani ya eneo la NSSF basi wajitambue.
Nilikuja hapa naongea kwa machungu, sawa eh?
Yes, ndio.
Nimejenga zile frame pale, mimi sijavunjiwa, lakini kilichonitoa ofisini pale mpaka nimefika hapa mimi naongea kwa kutetemeka na naumia sana.
Lakini kwako hujaguswa.
Kwangu sijaguswa, lakini taarifa nilizozipata ya diwani aliyopita akapita leo asubuhi akasema Mabwepande yote inapigwa chini, si ndio jamani?
Ila diwani anapita. Nataka diwani hiyo kwanza. Akapita akasema Mabwepande. Uongo kweli?
Sasa
Subiri, ngoja ngoja ngoja. Nataka tusikie. Ni uongo au ni kweli? Anapita saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Nani? Anaitwa nani? Sema kwa sauti, anaitwa nani? Anaitwa nani? Ndio kazua hii taharuki. Akasema kwamba
Mabwepande yote inavunjwa.
njoo njoo njoo.
Sasa mheshimiwa, mimi wananchi wasema kweli.
Usijali, wewe ni subiri, subiri.
Sasa mnakaa mnasubiri nini?
Na washangaa mie.
Msizunguke mbuyu.
Akasema ni ukweli nyie. Na mtupe nani? Usiogope.
Mwenye video jamaa tusaidie.
Na wewe kama usiondoke mzee.
Asante. Kama una audio hata mimi na audio.
Mimi na audio ya full, nilirekodi kila kitu kipindi anaongea.
Anasema
Alisema kwamba kuna oda imepita, kwamba huko kwanza alianza kusema kwamba kuna watu wanasema wana mashamba huko. Umeona? Na mimi nikamuuliza, unasemaje watu wana mashamba? Mimi nilivyonunua eneo, niliita surveyor. Akaja kwanza kusurvey, nijue kama kuna owner, je, kama kuna hati basi mimi nisinunue. Ile eneo palikuwa hapajapimwa kwangu.
kwako kule sasa. Uko chini huko.
Na sijavunjiwa, sio hapa.
Sio hapa. Umevunjiwa hujavujiwa.
Sijavunjiwa.
Akaja kutia pressure.
Sikili, umeona?
Akakutia nditi.
Akasema kwamba, umeona?
Ndio maana tumekuja hapa mheshimiwa.
Ndio, asante, ataendelea.
Akasema kwamba kuna oda imepita, watu wenye mashamba wanasumbua na maeneo yao, na watu wenye mashamba ndio wenye hela. Umeona? Wana kukote ni kwao. Umeona? Kwa hiyo anasema kwamba hii oda iliyopita ya kuvunjwa ni inavunjwa huku kwetu kote.
Kwa Mabwepande nzima.
Yote.
Yaani kipande chetu chote. Umeona? Alisema Mabwepande nzima.
Mna kwao.
Ehe.
Alisema kipande au Mabwepande nzima.
Hapo ndo muda wenu.
Alisema Mabwepande ndio aliposema hivyo.
Ehe. Sasa baada ya pale Sasa baada ya pale sasa kila mtu unakuwa unashindwa kuwa na amani. Yaani unashindwa kuwa na amani. Ndio maana nilivyosikia mkuu wa wilaya amefika, nimechukua bodaboda nije fast nije kusikia. Sasa inakuwaje? Yaani tunavunjiwa kwa sababu gani? Umeona?
Wewe umevunjiwa hujavunjiwa?
Mimi sijavunjiwa, lakini that was outcome.
Maliza mzee.
Jamaa.
Anataka kumpopoa.
Jamaa.
Kupopoa wewe. Kama mtu na mawe toeni mawe yenu jamani. Ya nini mawe haya? Nikija mimi ni salama tu. Eh?
Huyu hapa. Ah, tunataka kuchoma ofisi ya kijiji hao.
Anasoma ofisi ya kijiji.
Unakuta mzee mheshimiwa anachoma ofisi ya kijiji hao.
Huyu hapo. Sasa mambo gani jamani? Haya mshikaji wetu simemwaja jamani wenyewe. Hii hapa. Anataka kupopoa. Mimi namsamehe naweka wapi? Maana nani mkamilifu ndugu zangu wewe? Nampa ndugu yangu bana mimi nimefanya nini? Namsamehe. Tatu ya jenge tuongee. Tusipozungumza itatufungiza. Toa bwana. Toa.
Moja.
Ah, shika. Nipe mimi nikabidhi mimi hapa. Toa nikabidhi mimi hapa.
Piga picha, piga picha.
Ah, lete kabidhi mimi. Ah, nikabidhi mimi. Kabidhi mimi hapa.
Unajua ukabidhi wewe.
Nikabidhi mimi hapa mawe. Nipe mimi mawe. Kabidhi. Kabidhi mkononi mawe. Lete yote nikabidhi.
Toa, toa, toa.
Toa. Jamani mambo gani tutakuja kwa amani mnaanza kupiga mawe. Lete. Lete nipe mawe hayo. Nipe. Okota funika. Okota. Okota nipe mzee. Mawe ya kwangu mbona niokote? Nipe hapa ni mimi hapa nichukue. Nipe hapa. Eh. Ah, nipe na hilo hapa. Nipe. Anataka kumpopoa. Kupopoa wewe. Kama mtu na mawe toeni mawe yenu jamani. Ya nini mawe haya? Nikija mimi ni salama tu. Eh?
Huyu hapa. Ah, tunataka kuchoma ofisi ya kijiji hao.
Anasoma ofisi ya kijiji.
Unakuta mzee mheshimiwa anachoma ofisi ya kijiji hao.
Huyu hapo. Sasa mambo gani jamani? Haya mshikaji wetu simemwaja jamani wenyewe. Hii hapa. Anataka kupopoa. Mimi namsamehe naweka wapi? Maana nani mkamilifu ndugu zangu wewe? Nampa ndugu yangu bana mimi nimefanya nini? Namsamehe. Tatu ya jenge tuongee.
Wengine wanabomolewa, wengine wabomolewi. Wakaonekana kwamba kuna watu wanataka kununua kwa square mita. Kama uko tayari kununua kwa square mita, basi waandike jina lako hapo. Kwa square mita wanasema mara 15,000, mara 30,000. Hakuna taarifa kamili. Sawa eh? Sasa tukauliza kwa sababu mheshimiwa amekuja hapa na mimi eneo langu kama linauzwa kweli kwa square mita, mimi niko tayari kulipia kwa square mita.
Eneo lako liko ndani ya NSSF au liko nje ya NSSF?
Mimi mpaka sasa hivi sijui mipaka ya NSSF iko wapi.
Sasa hivi umeshafikiwa hujafikiwa?
Mimi sijafikiwa.
Umeshaguswa hujaguswa?
Sijaguswa.
Haya. Hajafanya nini? Hajaguswa. Hajafanya nini? Hajaguswa. Ila kilichomsumbua ni pressure ya Obama.
Exactly. Yes.
Pande. Lakini yeye hajafanya nini? Basi tumekusikia.
Nashukuru.
Ardhi ya serikali fedha kaika mfukoni. Kinachotokea sasa yanamtokea puani. Kwa hiyo hana cha kusema, anakimbilia kuwatupeni mzigo. Mzigo ni wa kwake. Kama ametapeli watu arudishe hela za watu. Kama ametapeli za watu arudishe fedha za watu. Wale wote ambao aliwauzia ninyi, kama kuna kiongozi aliwauzia ninyi hamkupita manispaa, huyo ni tapeli, mdaini fedha zenu awalipe. OCD yupo, mkamsema kwa OCD. Huyo ni tapeli kama tapeli wengine wote wale. Na sisi wajanja, na mkuu wa Professor J aliimba wimbo ile Bongo Dar es Salaam, nakumbuka ile Bongo Dar es Salaam, kwamba katoa hela bandia akauziwa jeni cheni ikawa nini? Draw ngoma. Tuwe wajanja Bongo hii ndugu zangu. Bongo hii ndugu zangu, mara mambo tumeambia muda mrefu. Na ukizungumzia Dar es Salaam ni Kinondoni. Ndio kuna migogoro ya ardhi mikubwa na kuna watu hawana kazi. Anaamka asubuhi ni kuchonganisha watu, kuuza ardhi sio ya kwake, anauzia huyu mtu hapa, aenda kwa mtendaji wa mtaa, mtendaji wa mtaa mwenyewe ni matatizo, aenda wakata na viongozi wengine ambao mmemsema hapa, ambao mmemsema ninyi wenyewe ni matatizo. Naomba nitamke, mimi ndio mkuu wa wilaya. Wana Mabwepande, sio kweli kwamba Mabwepande nzima nyumba zinabomolewa, sio kweli. Anasema hivyo ni muongo. Anataka kupitia mgongo wenu yeye kunufaika. Msikubali. Maeneo yanayoangaliwa ni maeneo ya watu wenye hati zao ya serikali, ambao kuna watu waliingia wakakaa pale na hakuna mtu ambaye hajui. Uzuri nimesema ninyi wenyewe mnafahamu. Kakaangu kasema pale. Sasa ni bora mwenye eneo amekuja, si uongee naye, si ndio ndugu zangu? Mke wangu umemchukua na kwambia mrudishe, utaki mke wangu. Ala sija, kwa sababu hakuna mtu kapigwa hapa, hakuna haijatokea. Na mimi sijaruhusu hiyo. Mpaka leo hakuna mtu amepigwa au kuumizwa, hakuna. Na haitatokea ndugu zangu, niwaambie. Sisi tunalinda usalama wa wananchi. Ila kuna baadhi ya viongozi wenzetu mko nao huko chini huko ndio wanaondoa usalama. Na mimi niwaambie kama mko wilaya, sitakubali hilo. Sitakubali usalama kuyumbishwa wilaya ya Kinondoni, sitakubali. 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 Na naomba niwapongeze, mmeniambia ukweli leo. Hata mimi mwenzenu nilikuwa nawaza kwa sijui. Asanteni kwa kuniambia ukweli. Ninyi wangwana. Ninyi wangwana. Na leo nimemjua. Vilivyo ndani ya uwezo wangu nafanyia kazi. Vya juu yangu nawaambia na wa juu yangu washughulikie swala hilo. Nawapa taarifa, jamani, hapa kuna 1, 2, 3. Anaondoa amani Mabwepande. Mabwepande kuna magorofa yamejengwa. Unabomoa magorofa ya watu. Kuna nyumba zimejengwa. Wasiwatie hofu. Hao ndio walikuwa kwenye timu ile ambayo imeleta migogoro mikubwa mno ya ardhi wilaya ya Kinondoni. Na mimi niwaambie ndugu zangu, chagueni viongozi wema. Msimeshawajua. Na kama niwauzia kamdaini hela awalipe. Maana nimesikia anasema kama mimi sijapewa ushirikiano au ushawa nini wawizi. Wewe mwizi, tukupe ushirikiano wakati wewe mwizi. Unachukua hela ya kina mama hawa wana watoto. Mama wengine wajane, unachukua hela unamdanganya ile eneo lako. Kumbe ni eneo la NSSF. Kumbe ni eneo la wizara. Mimi nafahamu kuna mzee mmoja, mzee Jengo yuko pale, mzee Jengo ana eneo lake. Wameuza eneo la mtu pale kwa mzee Jengo. Wameuza na hati. Yaani leo mwenye hati aonekane hana haki, ambaye hana hati aonekane ana haki. Leo ikitokea kwa mwenzako, hata kwako itakuja, tusikubali. Kama sio kwako, itakuja kwa wajukuu zako. Leo wewe utalinda, siku haupo, wanaondoa asubuhi. Ndugu zangu, ukizoea kula nyama ya mtu, utaendelea kula nyama ya mtu. Tusipeleke laana kwa watoto wetu. Nimekuja hapa kuambia kwamba aliyowaambia Mabwepande yote yanabomolewa ana jambo lake, sio kweli. Cha pili, nimeomba mipaka ifahamike ya NSSF. Yes. Mimi nafahamu. Naomba nikunyanyue, njoo hapa mamangu. Na serikali aitoe hati juu ya hati. Hata ukibaki leo, nisikilize, utakuwa tu mtu mzima mzee, ipo siku utakuja kukuta unaotolewa tena. Kwa mamangu kanywa chai hii. Yule ni muongo, ni mfitini, mwenye kiroho papo. Mabwepande oye. Maeneo ambayo, tuambeni ukweli, maeneo ambayo ya serikali yale, kama unajua umo mule ndani, wewe toka mwenyewe kimya kimya, si ndio ndugu zangu? Afu anza kubembeleza. Jamani, si unajua sio la kwako. Si hata ubembeleze basi. Eneo sio la kwako. Unaanza kuchoma moto. Wewe wapi ndugu yangu? Utakuwa sio Mtanzania wewe, somewhere somewhere. Sisi Watanzania ni wangwana. Na tusichukulie sheria mkononi. Leo watu wamechoma moto barabarani, si mmeona wenyewe? Lakini kumbe maskini ya Mungu wenyewe hawapo eneo la NSSF. Wale wote ambao wamekuwa na NSSF hapa wamekubali na wametoa ushirikiano mkubwa mno, tuwapigie makofi, wapo, mimi nawajua. Sasa msidanganywe, bembeleza. Bembeleza. Huyu ni binti, ni mwali. Mwali anafuata na wanaume wengi ndugu zangu. Mwenye nguvu anapata nini? Mwali. Mtoto mwenyewe mzuri, unamtaka kwa nguvu. Ina huyu hiyo mzee.
Mimi nikatemeka na Kinondoni, ni maneno yetu haya. Naongea maneno ambayo mnielewe, maana nataka mnielewe. Nataka fanya nini? Mnielewe. Sasa eneo sio la kwako. Mwenye hati amekuja, ndio mwenye mke, unataka kumpiga. Alafu jamaa aliyeuza yule anafanya ndio kuadi. Naongea maneno magumu kidogo. Hii tuelewane. Tuelewane tu. Mnaelewa ndugu zangu? Leo tunaondoka hapa mkoa wilaya ni kamati ya usalama. Sio kweli kwa Mabwepande yote nyumba zinabomolewa. Wanaosambaza hiyo chuki ndio wale ambao walikuwa wanauza ardhi ya serikali, ni wezi kama wezi wengine. Leo watamfanyia jirani yako, kesho watakuja kwako, huwa waridhiki hao. Hela huwa haiwatoshi hao. Na mara nyingi hela hiyo huwa haiwasaidii. Anapata hela nyingi, maana yuko vile vile kila siku. Ana hela lakini yuko unashangaa ile ameipeleka wapi? Hela ina laana ile. Hela ina laana hiyo. Hawamuogopi Mungu. Asante mama. Mmesema tuangalie mipaka. Tumekubaliana hapa. Lile bulldozer lile limeshaanza kupita, si ndio? Huko alikopita huko, ukiwa ndani huku jua uko ndani eneo la watu. Tumeelewana ndugu zangu? Na tunaelekeza kwamba lipite kuanzia leo. Lizunguke kwenye mpaka wote. Jipimie. Ukiwa huku ndani jua huko kwa watu. Ni mke wa watu, wewe muache. Ukiwa kule nje, inshallah Mwenyezi Mungu awe nawe. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini pia tujifunze kama binti alivyosema. Binti simama dadangu, njoo hapa mbele. Akina mama oye! Jamani, namtolea mfano huyu kwa sababu akina mama ni shingo. Sema shingo. Shingo. Sisi ni vichwa. Sema vichwa. Vichwa. Wazee sisi vichwa, si ndio? Wa familia. Lakini shingo iende kulia na kushoto, kichwa hiki kiende kulia na kushoto kinapelekwa na shingo. Nani mwenye nguvu? Shingo. Asijasema mimi mwenyewe, ni nini? Mabwepande oye. Chukueni mfano huyu binti. Kabla ya kununua alifuata utaratibu. Ukinunua ardhi usiishie kwa mwenyekiti wa mtaa. Huyo ni kiongozi mwenzetu. Ukitoka hapo mtaji wa mtaa ni kiongozi wa kata mwenzetu. Mwishoni njoo uangalie kwenye ofisi ya ardhi manispaa. Ardhi hii ni ya nani? Nisije nikatapeliwa. Matapeli wana akili za uongo uongo. Nasikia wanawauzia alafu wanawaambia nitakulinda. Ndio maneno yao haya, najua. Je, wanasemaje? Sema, wanasemaje?
Jenga upesi, jenga chap chap.
Sema kwa sababu sema jenga Mabwepande oye. Mnawajua kumbe. Haya ya. Wanakuambia jenga chap chap. Ni waongo wamesha kuchukulia, unaweka ile nyumba shikizi. Unafanya nyumba shikizi ile. Mnajua nyumba zetu za huku. Shikizi ile unategesha mtego. Wamekuja? Hawajaja, unatulia. Wamekuja? Hawajaja, umetulia. Tuache hiyo. Njooni kwa maafisa ardhi, tunaye Masanyiwa hapa, yuko Masanyiwa. Huyu hapa. Na mimi naomba kwa wiki hizi zote ambazo kazi inaendelea hapa, weka mtu station huku hapa awe anawasikiliza ninyi. Sio ndugu zangu? Yale maeneo ambayo sio mali za watu, yako nje ya maeneo ya serikali, huko wataangalia utaratibu hawa. Lakini maeneo ya serikali si ya NSSF, Wizara ya Habari, mnajua ni maeneo ya serikali hayo. Serikali haifi, tunakufa binadamu, tunabadilika tu watu, lakini serikali ni ile. Na wanachukua maeneo hayo wanauza, wanasema jenga chap chap. Dada, asante sana. Naomba kuanzia leo tufahamu hiyo. Alafu wale watu ambao mko huku sasa, nilikuwa naongea na wenzangu pale, ukijijua wewe kwa eneo sio la kwako, hebu andika hata barua, si ndio? Mkurugenzi, wakati mnapima pima NSSF, DC tusaidie, tunajua eneo la NSSF hili, si ndio? Tunajua ile eneo hili labda la Wizara ya Utamaduni, tunafahamu tulitapeliwaga jamani, tulitaliwaga jamani, baba tusaidie baba, si ndio ndugu zangu? Mama tusaidie. Lakini usijifanye eneo la kwako kama mkali. Mke wa watu huyo ndugu yangu, mke mchungu anauma. Hivi mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Na mimi na kesi nyingi za watu kugombana za kifamilia, mke na mume. Mnasikia? Inayofuatia ni kesi za ardhi.
Hatua moja ya ardhi, ndugu zangu, ina uchungu sana kwa mtu. Ardhi hii ukiingia ulimwengu wa roho inaongea hii. Utakaa kwenye ardhi ambayo inakulaani kila siku. Unashangaa watoto wanavuta bangi, hawaeleweki, watu wa kike hawaeleweki, wa kiume hawaeleweki, shule hawasomi. Kumbe umenunua ardhi inayoongea, inalalamika, sio ya kwako. Msiingie kwenye laana ya ardhi. Kama wewe ni Muislamu safi unanielewa. Kama ni Mkristo safi unanielewa. Kama ni mpagani jua tu atakwambia wale wanafanya nini yale. Jamani, tumeelewana ndugu zangu, tumeelewana ndugu zangu. Sasa kama uko ndani ya maeneo ya serikali, kimya kimya. Sema unaelewa, andika, omba barua. Andika barua kwa mkuu wa wilaya, andika katibu tawala ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini kili kabisa, najua niko eneo la NSSF, si ndio? Au niko eneo la Wizara ya Utamaduni na Michezo, najua nimeingia huku. Naomba mnapoendelea na utaratibu huo iwe hivi, lakini useme neno la kwako. Hapo inakuwa ni changamoto hiyo. Sababu hakuna hati juu ya hati. Haitatokea milele. Mimi nitaondoka hapa, alioje mwingine atasimamia hilo hilo. Fanya mapema uwape urithi ulio bora watoto wako. Utasema kwamba umewapa urithi watoto, kumbe umewachia magumashi tu. Haupo leo wewe. Nisikilizeni, mimi niko leo. Huyu anasema atawalinda, atawalinda mpaka lini? Yeye Mungu. Sio ndugu zangu. Kwa hiyo operesheni hii ni la maeneo ya haya ya serikali na sio Mabwepande yote.